Baada ya KTN kuangazia taarifa ya familia moja ambayo iliyogeukia mbwa na kumla hapo jana, sasa serikali imeanza harakati za kupeleka misaada katika maeneo ya Turkana, maeneo ambayo yameathirika na baa la njaa. Mapema hii leo maafisa wa serikali walisafirisha misaada ya chakula hadi eneo la Lokichak huko sehemu ya Turkana ya kati. Wakati huo huo, serikali imejitetea kuwa imechelewa kufikisha misaada katika baadhi ya maeneo kufuatia ugumu wa usafiri hadi maeneo hayo. Agnes Penda anaarifu zaidi.
Misaada ya mahindi, maharagwe, mafuta na unga wa uji ilipowasili na maafisa wa serikali ikawa afueni kwa wenyeji wa Turkana ya kati, eneo la Chokochok. Lakini wimbo wao haukuwa sherehe ya kuona chakula baada ya miezi mingi, ila huzuni kwamba wamesahaulika na hawajui ruzuku nyingine kama hii ambao ni kama tone la chozi katika bahari itawafikia lini tena.
Hiyo yote haiwezi tosha, kwa sababu ni kitu ya leo na kesho ingine hakuna, ama jioni hata hakuna.
Hii leo wenyeji wa eneo bunge la Turkana ya kati wamepokea magunia 700 ya mahindi, magunia 300 ya maharagwe kwa eneo bunge lote la Turkana ya kati, hii ikiwa mara ya kwanza kwa wenyeji wa hapa kupokea misaada ya chakula tangu baa la njaa kwa kumba.
Kwa wiki tunalala kwa siku 3 au kwa 4, kwa moja tunapata chakula, hata unga ndio tunapata huko, alafu tunaleta hapa, tunaleta makoma, alafu tunatoa pombe hiyo kitu, alafu tunaweka hapo ndio tunakula naye.
Kulingana na serikali, maeneo mengi hayajafikiwa na msaada wa chakula uliotolewa.
The other thing is to work with the county governments and the members of parliament to identify the people who are in need, because some counties are very vast, like Turkana, and so you may be reaching one side and leaving out another side.
Takwimu za serikali zinaashiria kuwa idadi ya waathiriwa baa la njaa imefikia watu 1684. Kwa ujumla, wizara hiyo imetaja kutuma misaada ya magunia 26,360 ya mahindi, maharagwe magunia 22,000, mchele na mafuta katika maeneo yote yaliyoathiriwa na baa la njaa. Tayari ripoti za baadhi kufariki kufuatia baa la njaa Turkana zimechipuka. Agnes Penda, KTN Leo.